Morning, students. How are you? Baada ya kuwa naingia kwa kabisa. Okay? Listen me, student. Unajua siku zote wanasema ukipandacho ndicho utakachovuna. Si ndivyo? Labda swali moja. Hapa chuo mmekuja kucheza kusoma? Hivi hamuonei wazazi wenu wanafanya kazi gani? Eh, student? Student! Naongea nini? Naongea kidogo. Yes sir, yes sir. Okay, student. Najua nyinyi nyote humu ndani watu wazima. Na naelewa nini maana yake. Okay? Ukaipenda elimu ndio maana ukatambua kuwa mwanafunzi. Na unasoma kwa ajili ya kusaidia nyumbani kwenu, wazazi wenu. Okay?
Yes.
Basi jaribu kufanya vitu ambavyo vitawaridhisha nyumbani kwenu. Mzazi wako atakapokuwa ila asiumie. Okay, student? Yes, sir. Lakini ukipenda kufanya utumbo na upumbavu, mnatupa wakati mgumu sana walimu. Sisi wenyewe walimu ni watu. Mariam, haya ndio matokeo ya ada ya mzazi wako. Unashangaa nini? Mpelekee mzazi wako nyumbani. Abi, na usiyapelekee mzazi wako. Nancy, na pia mpelekee mzazi wako. Johnson.
Present, sir.
Present, sir. Shika cha kwako. Na wewe pia pelekee mzazi wako. Boniface.
Yes, sir.
Na wewe pia mpelekee mzazi wako. Say thank you.
Thank you, sir.
Yes. Ima.
Yes, sir.
Okay. Okay. Na wewe fanya vile vile kama nilivyoambia wenzako. Okay. Basi kwa wewe ambaye hujapata karatasi yako iko hapa. Okay?
Yes, sir.
Abi, usalimie wenzako wote.
Yes, sir.
Thank you.
Thank you.
But the student, any problem, call me at office. Okay?
Yes, sir.
Yaani Abi, mimi siku ya leo sijaipenda kabisa.
Yaani napata maksi kama hizi jamani.
Okay, Abi tutazungumza baadaye, sawa?
Okay, sasa tuondoke sasa.
Subiri, kuna mtu nataka nizungumze naye. Kausha basi Abi. Okay? Kuja hapo basi.